Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: juhudi za shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO kuhamasisha kilimo hifadhi nchini Tanzania. Na kwa upande wa mashinani leo tutakwenda nchini Kenya kusikia ni kwa vipi jamii ya Duruma wanahesabu miezi tofauti na ilivyozoeleka kwa wengine. Karibu. Ni Jumatatu ya tarehe 27 mwezi Disemba mwaka 2021 na bila shaka umekuwa na sikukuu njema ya Christmas. Karibu tuwe sote, na kama ilivyo ada ya kila Jumatatu tunakuletea mada kwa kina, ambapo leo tutakuwa nchini Tanzania kuangazia harakati za shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa katika kuhamasisha kilimo kisichoharibu mazingira. Kwanza tupate habari kwa ufupi zikisomwa na Assumpta Massoi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres kupitia ujumbe wake maalumu wa siku ya kimataifa ya maandalizi ya dharura ya magonjwa ya milipuko inayoadhimishwa tarehe 27 Disemba ya kila mwaka amesema janga la COVID-19 limedhihirisha ni jinsi gani magonjwa ya kuambukiza yanavyoweza kuzuka haraka na kusambaa kote duniani, kutoa shinikizo kubwa kwenye mifumo ya afya na kupindua maisha kwa binadamu wote. Wakati huo huo, dunia ikiendelea kuomboleza kifo cha Askofu Desmond Tutu wa Afrika Kusini, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameelezea masikitiko yake, akimwelezea Askofu Tutu kuwa mtu aliyepaza sauti za wasio na sauti bila uoga wowote. Na mjumbe maalum wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kuhusu Myanmar Binoy Linheiser ameelezea kusikitishwa sana na kuendelea kuongezeka kwa ghasia katika jimbo la Kayin nchini humo na maeneo mengine ya Myanmar ambayo amesababisha mamia ya maelfu ya raia kuyakimbia makazi yao. Mwisho habari kwa ufupi.
Shukrani sana Assumpta Massoi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni mashinani ambapo tutakuletea lugha ya Kiduruma nchini Kenya na uhesabuji wao wa miezi. Tafadhali baki nami.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Na vile vile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Na sasa ni wasaa wa habari kwa kina, na kama nilivyokudokeza awali, tunaelekea nchini Tanzania ambako shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO linafanya jitihada za kuelimisha wakulima na jamii kwa ujumla kuhusu kilimo hifadhi. Tayari shirika hilo kwa kushirikiana na wadau wengine limekutanisha watu mbalimbali walioko katika mnyororo mzima wa kilimo ili wote kwa pamoja wapate kuelewa kilimo hifadhi ni nini, faida, changamoto na mbinu za kutatua, zikiwemo pia hatua za kupenyeza kilimo hifadhi katika ngazi mbalimbali kuanzia kwa watunga sera, wasimamizi, watekelezaji hadi wanufaika. Maureen Lwakatare ni afisa mradi katika FAO Tanzania, anaanza kueleza msukumo uliopo nyuma ya mradi huo.
Kwa kupitia huu mradi na kwa kuwaleta wadau pamoja, tumeweza kufahamu ya kuwa hata wakulima waliokuwa wanatekeleza kilimo hifadhi kwa upande mmoja au nyingine wamekuwa wakipata kanuni sio sahihi kwa uhakika. Ndio maana tumeona ni muhimu sana hata katika mipango yetu ni kuweza kuwa na sauti moja kuhakikisha pale ambapo tunapokuwa tunaongelea kilimo hifadhi, mkulima anakuwa anatekeleza zile kanuni zote tatu, sio moja tu wala mbili, bali zile kanuni zote tatu za kilimo hifadhi ili kuweza kuleta tija katika hiyo ya ufanisi.
Ili kuelewa zaidi kuhusu kilimo hifadhi na hatua za mkulima kuchukua ili kutekeleza kilimo hifadhi, mmoja wa wadau wanaoshirikishwa na FAO ni Banda Ayubu Salim, mhadhiri mwandamizi katika Chuo Kikuu cha Kilimo Sokoine ambacho kiko Morogoro, Tanzania.
Kilimo hifadhi ni kitu muhimu sana. Mimi kwa binafsi yangu ni kitu ambacho nakiamini. Nimefanya au nimeshiriki katika miradi kadhaa ambayo inahusu kilimo hifadhi. Kilimo hifadhi kina manufaa sana, na tukiangalia sasa hivi na zaidi tukiangalia na mabadiliko ya tabia nchi, kilimo cha kawaida ambacho wakulima wengi Tanzania wanakitumia, kwanza kina athari nyingi. Tumeona matatizo mengi, mmomonyoko wa ardhi, alafu baada ya muda unakuta hata ardhi inakuwa haina mbolea ya kutosha. Vile vile unakuta kuna upungufu wa unyevu katika ardhi, na hasa endapo inapotokea mvua zinanyesha ambazo hazitoshelezi. Kwa hiyo kwa kutumia kilimo hifadhi tunaweza tukaepuka madhara kama hayo, kwa sababu kanuni za kilimo hifadhi mojawapo ni kutokusumbua udongo. Sasa tunapofanya hivyo ni kwamba tunaweza tukatunza unyevu kwenye udongo na mmea ukafaidika. Lakini kingine, kanuni nyingine ya kilimo hifadhi ni kutumia mazao ambayo wanaita Kiingereza cover crops, ambayo unaweza ukapanda pamoja labda na zao. Kwa mfano watu wengi Tanzania wanalima mahindi. Kwa hiyo ile sehemu ambayo pengine ingekuwa wazi kwenye ardhi inakuwa iko kuna mazao, na vile vile hiyo nayo inasaidia labda kutunza unyevunyevu, na hata kama mvua zikiwa kidogo vile vile mmea unaweza ukastawi. Lakini kanuni nyingine ni kubadilisha tuseme mzunguko wa mazao, crop rotation.
Makundi mbalimbali makubwa kwa madogo yamekuwa yakinufaika kwa mafunzo ya kilimo yanayotolewa na FAO. Makundi hayo pia yanaupeleka ujuzi katika jamii. Mmoja wa wanufaika wa ujuzi huu ni mkulima huyu kutoka wilaya ya Monduli kaskazini mwa Tanzania.
Kwa majina naitwa Glory Emmanuel, ni mkulima mwanamke kiongozi kutoka wilaya ya Monduli. Kikubwa safari yangu ya kulima kilimo hifadhi ilianzia mwaka 2015, na wakati huo nilikuwa nalima kilimo cha mazoea. Lakini baada ya kuja shirika la CFU, Conservation Farming Unit, niliweza kupata elimu kupitia wao na baadaye kutoka kwenye kilimo cha mazoea na kulima kilimo ambacho kina tija. Na katika kilimo hicho ambacho nasema kina tija, nasema kina tija kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunalima tu, lakini tunavuna, yani nafaka tunayovuna ni kwa ajili ya chakula tu, huwezi kufanya kuuza kwa ajili ya mambo ya kiuchumi. Lakini tangu nimepata elimu hiyo kutoka CFU, nimeweza kupiga hatua kubwa sana, kwa sababu tayari ninalima kibiashara. Saizi silimi tena kama mkulima ambaye nalima kwa ajili ya chakula tu, lakini saizi ninalima kibiashara. Lakini zaidi sana, elimu nyingine kubwa niliyopata ni pamoja na kutengeneza mashamba darasa ambayo wakulima wenzangu huwa wanapita kujifunza. Na kwa kupitia hayo mashamba darasa nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Kwa mfano, kupata elimu ya pembejeo bora, ni namna gani tutumie pembejeo zilizo bora, kwa sababu hapo nyuma tulikuwa tunachukua nafaka tunasema kwamba ni mbegu, lakini wakati huu tuna uwezo wa kuingia kwenye maduka na kununua pembejeo ambazo ni bora.
Kwa kuhitimisha, turejee kwa afisa mradi kutoka FAO Maureen Lwakatare kuhusu mtazamo alionao kwenye mradi huo katika miaka 5 ijayo.
Kwa sasa hivi, kwa sababu kitu mojawapo palikuwa hakuna takwimu ya kuweza kufahamu. Kwanza, kwa sababu hapa nchini pamekuwa na miradi mbalimbali na taasisi mbalimbali wakitekeleza kilimo hifadhi, lakini kwa kupitia mradi huu, hatua ya kwanza ambayo tumeamua kufanya ni kuweza kujaribu kuainisha maeneo ya hawa wadau wanapotekeleza, yani kilimo hifadhi chini ya miradi, Wakulima wanaokuwa wanatekeleza ni mbinu zipi wanazotumia, na hata kuweza kuona kwamba pale ambapo panahitaji bado kuna gap, yani kuna hitaji kuwa na jitihada za zaidi ya kuweza kuangalia wapi ambapo kama hata kufikia hiyo 25 tuweze kuweka nguvu zaidi kwa hii miaka ambapo mradi wetu unapoenda mpaka 23. Na hapa ndo kitu mojawapo ambao tunaofanya sasa hivi chini ya huu mwamvuli wa task force ya kuweza kufanya mpango mkakati wa hii miaka miwili ya kuona jinsi ambavyo tunaweza kufikia haya malengo.
Shukrani sana Maureen Lwakatare kwa ufafanuzi huo, na pia tumeelimika kuhusu kilimo hifadhi. Asante sana pia kwa John Kabambala wa redio wa shirika Kids Time FM ya Morogoro, Tanzania kwa kufanikisha mada hii kwa kina. Na sasa ni mashinani ambapo shirika la Umoja Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO katika kusongesha na uhifadhi wa lugha limeandaa mjadala na wazee wa jamii ya Duruma nchini Kenya kuhusu jinsi wanavyohesabu miezi badala ya kutumia Januari na kadhalika.
Kwanza namba mwezi moja,
Mwezi motsi.
mwezi viri,
Mwezi
mwezi viri, alafu
viri. A.
hahu
Naam.
Hahu.
kiduruma zitatu
Afu nne.
Tatu.
Alafu mwezi nne.
Mwezi ine.
Alafu mwezi tano.
Mwezi tano.
Alafu mwezi handahu.
Mwezi handahu.
Handahu. Alafu mwezi fungahe.
Fungahe ndio saba.
Alafu mwezi nane.
Mwezi nane.
Alafu mwezi kenda.
Mwezi kenda.
ira kwanza sambiriri ni 10 ra kwanza
Rimarikisika ra 10. 10. Mwezi 10 zimala 10 la kwanza rio. Samune ndarakahe mwezi 10 rakahe mwezi mosi. Nifunga 10.
Mkifika 10 mnaanza 1 tena.
Ni 10 la kwanza.
wante
Unaanza mwezi mosi tena.
Lakini wa 10 mnahesabu.
tunahesabu tumeanza wa kwanza
Tunahesabu, tunaendelea vile.
Oh.
na kuna wakati wa kwa sasa tutalimia hapo.
Tunaendelea. Alafu tunangojea ile mvua itanyesha mwezi gani tuishikane na ile vile nimehesabu. Nasikia ikiwa itaanguka 10 la kwanza nitajua. Ikiwa itaanguka 10 la katikati nitajua. Sasa naanza tena kwa mvua hakuna, naanza tena leo ni mwezi mosi 10 la kahe, mwezi 2, mwezi 4.
Shukrani sana wazee wa jamii ya Duruma kwa kuendelea kuhifadhi lugha. Na mimi kufikia hapo basi sina la ziada na fikia tamati ya HabarizaUN kwa leo, lakini kesho tutakuwa hapa na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN na katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN vile vile. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.